Wawe wapya. Akamleta Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti akasimama. Aliposimama akanyosha mikono yake, akawavuta maraya kwa Mungu, akawavuta walevi kwa Mungu, akawavuta makahaba kwa Mungu, akawavuta wachawi kwa Mungu. Huyo ndiye tunayemwamini, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, simba wa kabila la Yuda, ambaye hana mpinzani hata mara moja. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Oh, nampenda Yesu wa Nazareti, nampenda Yesu wa Nazareti, ameniokoa, ameniokoa. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nimewaambia sheria zote zilifeli za duniani, zote zilifeli. Sheria za serikali zilifeli, sheria za dini zilifeli. Watu walistahili kuokoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hata leo tunahubiri Injili kwa watu wa aina zote, hata kama ni wachungaji wako hapa wanatakiwa kuokoka, hata kama ni mapadri, hata kama ni maaskofu, hata kama watu wa namna gani wanastahili kuokoka. Ili mradi hajaokoka anatakiwa kuokoka, maana kwenda mbinguni kuna mtaka kila mwenye mwili. Oh, tunahubiri Yesu kwa Nazareti, anayeokoa Wakinga, anayeokoa Wapena, anayeokoa Wasafwa, anayeokoa maraya, anayeokoa walevi, anayeokoa makahaba, anayeokoa wachawi. Yeye ni tindua tindua. Yesu ni mtalimba, Yesu ni mtalimba, Yesu ni mtalimba ambao haujawahi shindwa na ujinga yoyote. Mwambie mwenzako, mwambie unaelewa. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie unamuelewa, unaelewa. Mkazie macho. Hata kama amekunyang'anya mshikaji, mwambie unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa Yesu akatumwa duniani ila wavute waliochanganyikiwa, ila wavute waliokata tamaa, ila wavute walioishiwa maisha, ila wavute wanaoishi kwenye majini, ila wavue wale walio wavute wote waliovaa hirizi. Kwa hiyo Yesu ndivyo anavyofanya. Yesu anafanya mapinduzi. Ndoa zilizoharibika anatengeneza, maisha yaliyolegea anatengeneza, ndoa zilizopinda anatengeneza, waliokata tamaa na wahuisha, waliokata tamaa na waboresha, wagonjwa na wainua, wanaoelekea kufa na waihuisha. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye ni Bwana, yeye ni mfalme. Wakinga mjambo, Wakinga mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo sasa. Wakinga wa Ivalila mkikataa, wenzenu wa Bulongwa wanaokoka. Mungu hana hasara. Ivalila mkigoma, Bulongwa wanaokoka. Walango, maana kote tumetawanyika. Hata Bulongwa inahubiriwa, hata wapi imehubiriwa, pande zote zinahubiriwa. Utabaki wa Ivalalila, wa Bulongwa wanaondoka, wa wapi wanaondoka, wa Ilolo wanaondoka, wa wapi wanaondoka. Utabaki mwenyewe unang'atua macho. Oh, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda mno. Yesu anakupenda sana. Mama, Yesu anakupenda. Baba, Yesu anakupenda. Kijana, Yesu anakupenda. Binti, Yesu anakupenda. Wewe kijana mzuri, wewe mama mzuri, wewe dada mrembo, Yesu anakupenda. Pamoja na urembo wako utaenda jehanamu. Pamoja na hela zako utaenda jehanamu. Pamoja na uzuri wako utaenda jehanamu. Tubu dhambi yako, tubu dhambi yako, tubu uovu wako, tubu mambo yako. Mungu anakupenda mno. Ndio maana nasema yeye alipokuja alimtuma ili watu wasipotee. Biblia inasema wawe na uzima tele, kisha wawe nao wapate uzima wa nini? Uzima wa milele, kisha wawe nao tele. Ndicho kilichomleta Yesu. Na sisi mahali hapa tumeleta Yesu wa namna hiyo. Hatujaleta dhehebu. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaleta dhehebu. Sawa? Sawa jamani. Sawa na Mungu jamani. Mchungaji huyu wa Moravian wa KKKT amefungua tu mkutano. Sawa? Sawa? Sawa. Huu mkutano sio wake. Si ndivyo hivyo? Si yeye mwenyewe amesema hapo wote tumekuja kuokoka, si ndivyo? Na yeye amekuja kuokoka na sisi tumekuja kuokoka. Wote ni kuokoka. Yeye amefungua tu. Yeye amefungua tu. Kwa hiyo wewe wala usiwaze dini gani ile. Unajua wengine dini zimewafunga sana.
Unajua wengine wanawaza dini zao, anasema dini yangu, dini nikwambia mpendwa, haina maana. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu wa mbinguni amesema hivi, anapokuja mara hii hata kanyaga duniani. Amesema anapokuja sasa hata kanyaga duniani, hata kanyaga duniani. Yeye hata kanyaga hapa duniani, aingie akanyaga kwa nani? Akikanyaga kwa Waluteri hawataruhusu Waroma waje, watasema huyu wa kwetu.